Ni kwamba tumetoka kufungua jarida hapa kituo cha polisi cha Msimbazi kwa sababu kuna uvamizi umetokea katika ofisi za NCCR Mageuzi siku ya leo asubuhi. Sasa kuna watu wamefika pale, wamefanya uvamizi wa kuvunja loka za ofisi, wakavunja. Baada ya kuvunja, wakaingia ndani. Inavyoonekana katika video zilizokuwa zinasambaa mitandaoni, wamefanya video na kuonyesha kwamba wako ofisini. Sasa baada ya tukio hilo ambalo lilichukua kama dakika 30 naweza nikasema, wakatoweka. Kwa hiyo wakaziacha ofisi wakakimbia. Sasa katika hilo sisi wajumbe wa baraza la wadhamini tumeona ni uvamizi kwa sababu moja, mtu anayeingia nyumbani kwake haingii kwa kuvunja loka ya mlango, anaingia nyumbani kwake katika hali ya staha. Ya pili, mtu kama anavunja loka manake ni kwamba ana court order. Hakukuwa na court order, hakukuwa na polisi pale, ni kwamba kufuri zimevunjwa, milango yote imevunjwa na watu wameingia ndani na wamejionyesha wazi. Sasa hicho ni kitendo cha uvamizi, na ndio maana baada ya kupata hiyo taarifa kufika pale tumekuta wamekimbia. Kwa maana ni kwamba walikuwa na nia tu ya kuvamia na kufanya walioyafanya na kukimbia. Sasa hatujui mali gani imeibiwa mule ndani, sababu mule ndani kuna nyaraka za ofisi, kuna mali za chama za ofisi na kuna mali za watu binafsi pia ambazo zimo mule ndani. Sasa hatuelewi ni kitu gani ambacho kimepotea mpaka saa hizi na nini kile ambacho kimeendelea. Kwa tumekuja kutoa taarifa polisi ili kuwaonyesha kwamba ofisi ilivamiwa na kwa kuvunjwa. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote ambacho kimepotea au nini ni sawa. Lakini pia tumeshtuka kitu kingine ni kwamba kama ni uvamizi uliofanywa na wale tulioona kwenye video ambao ni upande wa pili tuseme, ambao una uasi naweza nikasema kwa chama. Sasa ule upande wenye uasi wa chama, kuna barua ya msajili wa vyama ambayo ilituita viongozi twende ofisini kwake tarehe 21 mwezi wa 6 2022, ambao ni siku ya Jumanne, siku kama 4 tu zimebaki. Sasa hiyo barua ni tangu tarehe 8. Sasa tunashindwa kuelewa kama una barua ya kuitwa ofisini kwa msajili tarehe siku ya Jumanne ambayo tarehe 21, leo vipi wewe uvunje kufuli, uvunje loka za ofisi, uende ufanye uvamizi wa ofisi? Una nini hasa unachokitafuta mule ndani? Kwa sababu vinginevyo wangeweza kusubiri mpaka tarehe 21 ili waweze kwenda pale kwa msajili, msajili asikilize hizo pande zenye mvutano ili aweze kutoa ushauri wake labda. Lakini pia kwa nini uende leo wakati tayari barua unayo? Nia hapa inaonekana kuna nia ovu ambayo inajengeka ili kuweza aidha kuaminisha wafuasi wao au nia ovu ya ubabe au nia ovu ya kutaka kufanya hata mauaji. Kwa sababu kama wangefika muda ambapo kungekuwa kuna walinzi, damu ingeweza kumwagika katika hiyo fujo, na sisi hatutaki damu imwagike. Kwa hiyo tufikane huko, kwa sababu kuna maisha nje ya siasa. Sasa tunachokiogopa na tunachosita zaidi ni kwamba hawa nia yao hasa ni nini? Nani anayewapa hiki kiburi? Kwa sababu unapata wapi kiburi wakati tayari umeishaitwa ofisini? Umeitwa ofisini kusikilizwa. Sasa wewe kabla ya siku ya kuitwa ofisini kusikilizwa, wewe unaenda kuvunja ofisi. Unaenda kuvunja ofisi kwa sababu gani? Kama wewe unajiona una haki. Kwa sababu mhalifu siku zote anataka kuaminisha watu kwamba ana haki. Sasa wewe kama unajiona una haki, ungekuwa mpole, subiri, nenda kwenye ofisi ya msajili ulioitwa.
Uende ukaeleze. Sasa siku hiyo hautaki kwenda, amini haijafika, leo unavunja ofisi, unatangaza mapinduzi yako, alafu unakimbia, unaacha loka zimevunjwa, unaacha ofisi imevunjwa, usalama wa mali uko wapi? Kesho na kesho kutwa mule ndani kuna vitu vya thamani, kuna makompyuta mule ndani, kuna nyaraka, kuna mali za watu, wafanyakazi binafsi wanaachaga mali zao ofisini.
Onyesha la bio.
Na jalada liko hapa, tumelifungua namba
Jielekeze huku kwenye kamera.
MSCID PE 60 20 22. Tumewapa kazi polisi wafanye kazi yao ya hali halisi ilivyokuwa. Wao ndo wataalamu watajua ni nini hasa kimetokea, nani ambaye yuko responsible na hicho kitu kilichotokea na ni kwa nini. Kwa tumewapa polisi wafanye kazi yao, na mfanyakazi yoyote ambaye ameacha kitu chake ofisini akija kikikosa atoe taarifa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.